Kwa watu ambao bado mna mama zenu, you should love your mom. Yani hata kama ana mapungufu kiasi gani ambayo wewe unayaona, ah, mamangu hapa anazingua, mpende sana, kwa sababu wapo watu kibao, my friend, watu kibao ambao wanatamani hata last chance na huyo mama yake ambaye wewe unaona sio sawa. Kuna mtu anatamani mamangu mimi hayuko sawa, ana labda ni kichaa, akili, mental health is shaking, lakini anatamani kwamba hata kwa mara moja kwa mwezi nimuone huyu mama, niongee naye. So I do not know what to say to you guys, lakini say Wabantu tuwapende sana mama zetu, lakini pia make sure kwamba unazingatia your mental health. Make sure kwamba you check yourself as much as you can. Tuna mitandao ya kijamii, tuna site nyingi sana ambazo zinaelezea kuhusiana na masuala ya mental health na jinsi gani unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe kabla ya kufika kwenye stage mbaya. Kuna stages unaanza wewe mwenyewe kwanza, unaanza kuona vitu sio sawa, sio sawa, sio sawa. Kuna stage itafika utahitaji madaktari, kuna stage itafika utahitaji dawa, kuna stage itafika itabidi uwekwe sehemu ukae mpaka uwe sawa. Kwa hiyo fuatilia, jiangalie, jifanyie tathmini kwamba wewe uko wapi, mental health yako wewe iko wapi, iko stable au iko unstable. Kama ukijiona una dalili za kuwa unstable, make sure you do follow up, angalia how unaweza kujiimprove. Sisi tumezungukwa na watu wengi sana ambao wanaweza kuwasaidia. Nenda kwa watu, umefollow kina nani again, umefollow peji za udaku, peji za umbea ambazo haziwezi kukusaidia labda wewe kutatua matatizo yako. Angalia watu ambao wanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, cause I believe bado swala la Watanzania wengi kwenda labda kwenda kwa specialist wa saikolojia na nini, kuonana nao, kuongea nao, bado ni tatizo.
Tatizo ambalo lipo, watu wanaamini mpaka uwe na tatizo, yani uambiwe wewe mbona kama haupo sawa, ndio mtu aende.
Haupo sawa, ndio uende ukalifuatilie.
Wakati kumbe kuna wakati unabidi tu upate watu, ushauriwe vitu, usikae kae peke yako, usiwe na fikra za peke yako, jaribu kukaa na watu, ishi na watu, ondoa fikra potofu.
No. No.
Yaani kuna wakati hakuna vitu rahisi, na ukifuatilia sana ni imani tu ambazo watu wamejijenga ambazo hazina hata msingi.
The Bantu, The Bantu.